الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وسيد الأولين والآخرين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada hayo, ndugu wanaukumbi na Waislamu mnaofuatilia kwa jumla ukumbi wenu wafaidika na mawaidha na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hiki kwa maamkizi ya Kiislamu mema yaliyobarikiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe katika kipindi hichi yale ambayo yatatunufaisha na atunufaishe kwa yale aliyotuelimisha. Vile vile namuomba subhanahu wa ta'ala atujalie pamoja na nyinyi na walioasisi ukumbi huu na wanaouendeleza na kusimamia ikhlasi katika kauli na amal na uokovu katika dini na dunia na akhira. Baada ya hayo, tutaendelea kukunukulieni maneno yenye ilmu na jawabu zao kuhusiana na masuali ambayo mmetutumia. Naam, tutaanza na masuala yanayohusu mwezi wa Dhulhijja. Muulizaji anasema, je, funga ya siku ya tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja imethibiti katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Jawabu, naam, hii ndiyo siku inayoitwa Yaumu Arafa, na funga ya siku ya Arafa imethibiti katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa waliokuwa hawako katika hija. Na fadhila ambayo funga hii inayo ni kwamba inafuta makosa ya miaka miwili kwa yule ambaye ameifunga, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa kwa Abu Qatada kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, saumu yaumi Arafa yukaffiru sanata almadiya walbaqiya, ambayo imepokewa na Imam Muslim. Maana yake saumu ya siku ya Arafa inafuta makosa ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Na wenye elimu wamesema makosa yanayofutwa na ibada kama hii na nyinginezo ni yale makosa madogo madogo, na kwa sharti mtu ameacha makosa makubwa, kama inavyoonyeshwa na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, ikiwa mtaepuka yale makubwa mnayokatazwa, tutakufutieni makosa yenu madogo madogo na tutakuingizeni pahala patukufu, yani peponi. Kwa hivyo hiyo ndio fadhila ya funga ya Arafa, kwamba inafuta makosa madogo madogo ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Wallahu alam. Naam, kwa kuongezea suala lililotangulia, maulama wametaja vile vile katika illa au dosari za wanyama ambazo zinafanya wasifai kwa ajili ya udhiya ni kupungua kiungo katika miili yao. Kwa mfano, ikiwa pembe moja imekatika, amekuwa mnyama hana pembe mbili, moja tu, moja imevunjika au imekatika au imeng'olewa, basi vile vile unasema hafai katika udhiya. Vile vile ikiwa sikio moja limekatwa au mkia umekatwa, wanasema hafai vile vile kwa udhiya, kwa sababu hizi ni katika dosari katika mnyama, na kama tulivyosema anatakiwa mtu achinje mnyama aliyekuwa mkamilifu, kafikia umri na hana dosari yoyote, ili awe Ana nia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho kinapendeza mno. Wallahu a'lam.